Kongole Young African kwa sababu we angalia Yanga kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 18 amecheza mechi 6. Umeelewa vizuri? Wakati huo huo pia mpinzani wake kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 19, umeelewa vizuri, amecheza mechi 4. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba huyu ambaye amepata muda mrefu wa kujiandaa, muda mrefu wa kupumzika, ameweza kukusanya alama 1. Huyu mwenzake ambaye amepata muda mfupi wa kupumzika amepata alama 3 kwa Tanzania Prison, amepata alama 1 kwa Azam, amepata alama 1 kwa TRA, kakusanya alama 5. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba ukiangalia katika ule ufanisi ambao alikuwa nao Young Africa ni ufanisi wa hali ya juu, ijapokuwa anapata wakati mgumu wachezaji wake muhimu akiwa anawakosa kwenye kiwanja. Kwa hii pia nao inakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Young African. Lakini pia ukija kuangalia upande wa Pedro Gonçalves, mimi nakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Pedro ameferi. Kwa nini ameferi? Kwa sababu kinachoikosti Yanga ilikuwa yenyewe imefanya sifa, ilitangulia kuwa na timu bora sana, alafu timu hii kama inasuasua. Kwa watu wakimwangalia Pedro wanataka wamfananishe na Gamondi, wanataka kumfananisha na Miloud, wanataka kumfananisha na Sead Ramovic, umeelewa vizuri? Lakini hebu turudi hapo nyuma, tuanze kwa Sead Ramovic. Gusa achia twende kwao. Alikuwa na nani? Alikuwa na Pacome Peodoh Zouzoua akiwa kwenye ubora wake, hana majeraha na nini. Alikuwa na nani? Alikuwa na Stephane Aziz Ki akiwa kwenye ubora wake, hana majeraha. Umeelewa vizuri? Akiwa na nani? Alikuwa na Clement Walid Mzize akiwa kwenye ubora wake, hana majeraha. Umeelewa vizuri? Alikuwa na nani? Alikuwa na Mudathir Yahya basi akiwa kwenye ubora wake, hajashuka kiwango. Umeelewa vizuri? Akiwa na nani? Akiwa na Maxi Mpia Nzengeli kwenye ubora wake akiwa haja drop. Sume nielewa vizuri hapo. Huyu ni Sead Ramovic. Lakini ukija kwa Miloud Hamdi, hao hao niliokutajia kwa Sead Ramovic ndio ambao alikuwa nao Miloud Hamdi. Umeelewa vizuri? Miloud Hamdi wala kuja kuongeza mchezaji wa ajabu sana kwenye kikosi chake, wale wale alikuja kuwatumia. Lakini ukija kuangalia, anaingia Pedro Gonçalves, anaingia kwanza akikuta program ya coaching ikiwa vagrant, kwa lugha ya kimtani naweza kusema ikiwa ipo corrupted. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mtangulizi wake alikuwa nani? Romain Folz. Ambaye Romain Folz alivyokuja alitaka kuanzisha base yake mpya ya kiuchezaji, rhythm mpya ya kiuchezaji. Wanasema kwamba zile touching mpya za kiuchezaji ndani ya Young African ndizo ambazo alikuwa anazi apply, na ndio maana Romain Folz akawa ana buy idea ya kuweza kumtumia nani? Kumtumia Azizi Andambwile kama beki wake namba nani, midfielder yake wa kuzuia namba 6. Na Andambwile asili yake yeye ni kuzuia, na Andambwile anaifanya timu iweze kuwa na balance, isiweze kufungika. Maana yake kwamba yuko tayari kucheza katikati ya mabeki wawili, kukaa katikati yao, na ndio maana Andambwile katika uchezaji wake wote na Young African hawakuwahi kufunga magoli mengi zaidi ya magoli 3 ambayo aliyafunga wakiwa away kwenye first round ya Champions League ya Afrika. Umeelewa vizuri? Ndio alipata magoli 3, likifungwa na Andambwile, likifungwa na Prince Mpumelelo Dube kama unakumbuka, na Maxi Mpia Nzengeli kama sikosei. Ndio ushindi mkubwa ambao Romain Folz aliupata akiwa Young African. Umeelewa? Kwa hiyo ile base nzima ya Yanga ilikuwa imefanyaje? Ilikuwa imecollapse. Kwa hadi anakuja Pedro Gonçalves anaanza kuirudisha ile Yanga katika rhythm yake, tayari sasa anaanza kukutana na vitu vinaanza kudrop. Anakutana na Mzize tayari ameshaupata majeraha, anakutana na Maxi amedrop, anakutana na Mudathiri amedrop, anakutana na Pacome ana majeraha, Aziz Ki hayupo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba yeye lazima hapa sasa aanze kutengeneza sasa kile kitu chake ambacho imani mpya. Umeelewa vizuri? Imani mpya na kutengeneza slogan mpya ya Young African. Kwa hii sio jambo la kuchukua tu mara moja papo na kuendelea. Amefika, amekuta Yanga ikiwa kwenye mashindano, inapambania iweze kwenda makundi, akafanikiwa ikaenda makundi. Wakati huo anapambania pia iweze kuongoza ligi, amepambana sasa hivi inaongoza ligi. Yaani anaendelea kufanya mambo yake huku mambo yanazidi kuendelea. Yaani hajapata time ya kupumzika sana, anaitengeneza timu ili iweze kuja kushindana. Anaitengeneza timu ikiwa kwenye mashindano. Kwa hiyo kumlaumu Pedro Gonçalves kwangu mimi naona kwamba ni kuto kuutendea haki mpira, kwa sababu mazingira ambayo ameikuta Young African ikiwa kwenye mazingira magumu. Na hii sasa nakwambia Matole, hii ndio heshima sasa itakuja kwa Young African na kwa wapenda soka wote kuhusiana na Clement Mzize. Watu Mzize walikuwa wanamchukulia poa, umeelewa vizuri? Walikuwa wanamchukulia mchezaji wa kawaida. Mzize hakuwa mchezaji wa kawaida bro.
Umeelewa vizuri? Mzize kama angekuwepo kwenye Yanga hii ambayo sasa hivi tunaona kwamba inasafa sana, inapata tabu, wakati Prince Dube akiwa bado anajitafuta, Laurent Depo anahitaji kumpata mwenyeji, Mzize angekuwepo, moto ungekuwa wa hali ya juu. Kutokuwepo kwa Mzize pia ni shida pale Young African. Kwa hiyo waamini kwamba Mzize alikuwa kweli ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Young African. Toka enzi ya Nabi, anakuja Gamondi, Sead Ramovic, anakuja hadi Mirudi, wote amekuwa mchezaji muhimu. Naamini hata kwa Gonsalves, kama Mzize angekuwepo yuko timamu, angekuwa ni muhimili imara. Na kuliamini hilo, akiwa ametoka kwenye majeraha, alimwamini kwenye mechi ngumu akiwa away. Umeelewa vizuri, dhidi ya FAR Rabat ndipo alipoumia zaidi na kuweza kushindwa kuendelea kucheza. Kwa hiyo pia kukosekana kwa Mzize pia kumekuwa ni tatizo ndani ya Young African. Lakini ukija kuniambia kwamba kocha ni tatizo, mimi hapo nakukatalia. Tatizo kwenye lipi? Huyu kocha amepewa goals kwamba sisi nataka tufike makundi. Yanga wamefika hawajafika? Weka tiki ya kijani hapo. Umeelewa vizuri? Akawa amepewa goals kwamba tuhakikishe makombe ya ndani tunayachukua. Toka afike Gonsalves wamechukua makombe nayo hajachukua. Mapinduzi Cup wamechukua, si ndio? Weka tiki ya kijani hapo, si ndio? Huyu Gonsalves wakawa wamempa goals kwamba tunatakiwa tuwe mabingwa. Ili uweze kuwa bingwa lazima ujue msimamo. Mpaka hivi sasa Yanga anaongoza juu ya msimamo na ufanisi wake ni wa hali ya juu, na yeye akiwa ameipokea timu. Ukimwangalia Ramovic amecheza sio michezo miwili tu ya ligi, michezo yote iliyobakia ameicheza yeye mwenyewe. Mpaka hivi sasa viwango vya ufanisi asilimia 82. Huyo mtu unasemaje kwamba sio kocha bora? Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo mimi kwangu mimi kuniambia Gonsalves hastahili kubaki Young African ni kumuonea, ila tu kwamba kwa sasa tuamini kwamba Yanga inapita kwenye kitu kinaitwa transition period, kwamba lazima itakuwa inatokea, kwa sababu kwenye hatua za ukuaji kuna kitu kinaitwa exposition ambayo Yanga walishakuwa nao kwenye exposition, walianza naye toka enzi ya Nabi, walikuwa wameanza kwenye exposition, baadaye wakaanza kwenye transition, wakaanza kupanda, baadaye wamefika kwenye climax. Sasa hatari ya kufika kwenye climax ni kwamba kinachokuja kutokea, huenda ukabaki kwenye climax au ukaanza kudrop kurudi transition ambayo inaweza kufanya ukadrop kwenye grafu au ukarudi hadi kwenye exposition ambayo hiyo inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi Yanga wapo kwenye climax ambapo climax hiyo ipo kwenye hatari zaidi ya kudrop, kwa maana kwamba wachezaji wametumika sana. Ukiangalia Maxi Mpia Nzengeli toka amefika Young Africa anatumika tu. Ukija kwa Mudathiri anatumika tu. Ukija kwa Djigui Diarra anatumika tu. Ingawaje kwenye sekta ya goalkeeping kwamba kadiri unavyozidi kutumika, kadiri unavyozidi kuwa na umri mkubwa ndivyo unavyokuwa super zaidi. Na ndio hicho tunakiona Diarra alipokuja Young African mpaka hivi sasa hujai kuona ana drop, unaona kila siku anapanda anapanda. Ingawaje msimu wa 2023 2024 kuna vitu fulani vilikuwa vinatokea, inaonekana kama vile ameanza kudrop, mambo mengi alianza kuzungumzwa, umeelewa vizuri. Lakini misimu mingine yote unazungumzia kwamba yeye amekuwa yuko superb, wakati mwingine amekuwa hajali sana clean sheet zake, anajali zaidi kuhusu timu. Ndio maana utajiuliza Yanga anakuwa bingwa miaka yote, lakini kwa nini hawi kipa bora, wa ligi anashindwa kuchukua? Kwa nini anashindwa kuchukua? Kwa nini? Kwamba hapo sasa inatakiwa hata kamati ya tuzo pia ianze kuangalia golikipa bora, unaangalia kitu gani? Unaangalia saves au unaangalia clean sheet, unaangalia msaada wa golikipa kwenye kuipatia timu ushindi, unaangalia zaidi ya clean sheet, kwa sababu unaweza ukawa una clean sheet nyingi lakini ukawa sio bora. Huo ni ukweli. Kwa mfano kama sasa hivi watu wanaifananisha Yanga, wanasema kwamba Yanga imepiga on target mbili tu. Kupiga on target bro, sio kwamba ndio wewe hujaleta hatari. Unaweza ukaleta hatari lakini zisiwe on target. Kwa mfano mechi ya TRA, si ndio? Allan Okello alipiga kichwa. Kile kichwa ambacho alikipiga Allan Okello kilienda kigonga mwamba wa juu, kikarudi uwanjani. Kama unakumbuka. Ile hatari sio hatari. Utasemaje hajapiga? Kwa hiyo kuna on target, unaweza kupiga on target ikawa ni nyepesi tu kwa golikipa, ameizuia tu ameidaka. Lakini ukaweza ukapiga off target, ambao off target hiyo kwa sababu ikigonga mwamba inakuwa off target. Umeelewa vizuri? Ikitoka nje inakuwa off target. Unaweza ukapiga off target zikawa zina hatari zaidi kuliko hata on target ambazo zimekwenda kwa golikipa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine kwenye mpira kuna vitu unatakiwa uviangalie zaidi ya kuvitazama. Lakini kuna watu wanaangalia tu kwamba wakishasikia kwamba on target, off target, kwamba on target ina bora zaidi, lakini kumbe Off target zingine ni za hatari zaidi, kwa sababu kuna off target zingine zinagonga miamba. Umeona? Kuna zingine zinatoka nje sentimita chache ya lango, aidha pembeni au juu. Umeelewa vizuri? Je, hatari hizo Yanga wanazifanya mara ngapi? Wanafika eneo la timu pinzani mara ngapi? Attempt zao zinafika mara ngapi? Umeelewa? Mimi namuelewa zaidi mtu ambaye anakuja na data anasema kwamba Young African au Simba ameenda kwa mpinzani amepiga mashuti yaliyoenda langoni mashuti 12. Umeelewa vizuri? Katika mashuti 12, mashuti matatu yamelenga lango, mashuti 9 hajalenga lango. Huyo namuelewa zaidi kwamba yani huyo hajaangalia tu yameenda kwenye lango kabisa kipa kacheza. Huyo ameangalia mashuti ambayo yameenda uelekeo wa golini, kwa sababu ili uweze kufunga piga shuti kuelekea golini ndio unaweza kufunga. Kwa hiyo Yanga wafanye hivyo, wanafanya hivyo mara nyingi tu. Kwa hiyo kuna vitu vya kuvitazama. Ukija kwenye eneo la golikipa bora, ukisema uangalie clean sheet peke yake, usiangalie vitu vingine, haitoshi kuweza kumpata golikipa bora. Ley Matampi alishawahi kuchukua gloves, Golden Gloves dhidi ya Djigui Diarra. Leo yuko wapi? Hayupo. Angekuwa bora, sio rahisi kuweza kuondoka nchi ya Tanzania. Yaani ameondoka Coast afu akose timu kabisa, wakati Simba wamehaa mpaka kaenda kwa Yakubu Suleiman, washindwe kumchukua golikipa wa kimataifa aje kukaa pale. Tafsiri yake ni kwamba nini? Kiwango chake ni cha kawaida. Umeelewa vizuri? George Mpole aliwahi kuchukua kiatu. Umeelewa vizuri? Akaenda Kongo, akaenda wapi? Sasa hivi amerudi tena Bongo. Umeelewa vizuri? Yuko wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kwenye namba za mpira unaziangalia, unaangalia uhatari wake na unaangalia ukawaida wake. Kwa hiyo kwenye eneo hilo kwa Djigui Diarra hilo alipingiki. Nilikuwa nazungumzia wachezaji ambao wametumika muda mrefu ndani ya Yanga. Nilikuwa nasema kwenye eneo la golikipa unaweza kutumika muda mrefu lakini ufanisi wako unapanda zaidi. Ukija kwa Ibrahim Bacca, ukija kwa Dickson Job, hao wote ni wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatari ya kutumika muda mrefu, unapofika kwenye climax kuna hatari zaidi ya kuweza kudrop kwa sababu unakuwa umeperform kwa kiwango cha juu. Na kumbuka kila unayeperform dhidi yake msimu huu akikushindwa anakusoma kwa msimu ujao. Msimu ujao. Misimu minne haishindikani, wewe misimu minne ashindwe kuelewa kodi yako ni ipi. Na ndio maana hata Jurgen Klopp, ule kocha ambaye alikuwa anafundisha Liverpool, maisha yake yote katika timu zote ambazo alikuwa anapita alikuwa atoboi misimu zaidi ya minne. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akienda mara ya kwanza anawabiti, mara pili akishawabiti, akishafika minne washamsoma, washajua kabisa huyu njia zake ni hizi. Kwa hiyo ina maana kwamba inaokuja wanajua kabisa huyu akibonyeza pale na waka hapa. Kwa hiyo mimi nazuia hapa. Umeelewa vizuri? Na ndicho ambacho Yanga wanachokutana nao sasa hivi, kwamba kinachotokea ni kwamba wachezaji wamecheza muda mrefu, watu wamewasoma kwa muda mrefu, kuna pattern zao tayari washazijua, sasa inatakiwa waweze kuzibadili. Umeelewa? Hicho ndio ambacho wanakipitia, hicho ndio ambacho wanakipitia Young African. Lakini mimi nikiwa kama mtu wa soka nikisema kitu gani naweza nikamshauri Pedro Gonçalves ni kuweza kuwaamini vipaji vingine ambavyo viko nje ambavyo havipewi nafasi ya kucheza kwa ligi ya ndani, kwa sababu sasa hivi hawapo kimataifa, wapo ligi ya ndani. Wachezaji ambao wapo Young African ni wachezaji ambao wanaweza kaleta upinzani mkubwa na kuipa matokeo Young African. Nasri Nabi aliweza kufanya hivyo, alikuwa anamtumia Kibwana Shomari, anazunguka, anamtumia Dickson Job, anamtumia Bakari Nondo Mwamnyeto, anawachanganya wote. Umeelewa vizuri, na wanampa matokeo. Wakina Faridi Musa Mariki, wakina Abubakar Somshua Boy, hawa ni wachezaji ambao watu wanawasahau si kwa sababu hawana viwango, ni kwa sababu ya ubora waliokuwa nao Young African. Kwa hiyo ili kuweza kutengeneza rhythm ya timu inatakiwa pia atengeneze pia circulation ya wachezaji ambao muda mrefu hawajapata nafasi ya kucheza, ili waweze kuona namna gani wanaweza kaisaidia timu, aweze kufanya hiyo rotation itaisaidia zaidi timu. Lakini kutumia wachezaji wale wale inawezekana pia ikawa inampa fatigue na kupa ugumu zaidi. Naelewa pia kitaalamu na kiualimu kwamba huwezi kujaribu mabomu vitani, lazima uende kwenye uwanja wa mazoezi ukajaribu bomu linafanya kazi alifanyi kazi. Hiyo pia inataka contradiction kwenye akili, lakini wakati mwingine kuna baadhi ya timu ambazo hazina intensity kubwa, unaweza ukafanya hivyo ili kuweza kusekiwa wachezaji wengine waweze kutengeneza, waweze kuregain. Tumeona kwa Shehan Ibrahim ameanza kumwamini, anamtumia, wakati mwingine anakuwa first 11. That is ambayo nakitaka mimi kiweze kufanyika, kwamba kuna wengine wawepe nafasi waweze kutumika ili kuweza kutengeneza pia kwa watu wengine kugain momentum ambayo inaanza kupotea, ili kuweza kugain kile kitu ambacho kilikuwa kinaanza kupungua, kuanza kukiongeza zaidi. Kwa hiyo ndio ushauri ambao naweza nikampa Pedro Gonçalves. Ile mechi ya Yanga na Azam, ile penalty ambayo Yanga walinyimwa ilistahili kuwa penalty.
Watu wengi walinishukia sana, walinishukia mno, wakasema oh na nini, lakini kamati ya masaa 72 imekuja imetoa haki katika hilo, imetoa haki na wapa kongole kwamba imetoa haki. Lakini hii pia rai yangu inakwenda kwa waamuzi pamoja na kamati ya waamuzi ambayo inapanga hizi timu za kwenda kuchezesha katika seti ya waamuzi ambayo inakwenda kuchezesha mechi husika. Lazima iweze kuwa makini zaidi wanapokuwa kwenye vikao vyao, huwa wakiwa wanafanya postmortem, huwa wanajadili kitu gani kuhusiana na hizi mechi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi ninachoamini, baada ya game timu zilizocheza zinakuwa na postmortem. Lakini pia seti ya waamuzi pia inakuwa na postmortem. Lazima watakuwa wanaangamua makosa ambayo wanayafanya katika mchezo. Wanaweza wakangamua pia strongness waliokuwa nayo kwamba walifanya kwa ubora katika maeneo gani, walifanya kwa kutokuwa na weledi kwa eneo gani, lakini pia waliweza kufanya makosa ambayo makosa yasiyokuwa ya kibinadamu. Umeelewa vizuri? Makosa ya kimakusudi. Lakini pia walifanya makosa ya kibinadamu kwa maana kwamba hii tunalitambua kabisa hili ni kosa, lakini tuliweza kulifumbia macho. Mangapi? Wanapokuwa na keep kwenye rekodi, wanajaribu kupunguza yale matatizo, lakini unajiuliza wao wakiwa wanafanya postmortem ya mechi huwa wanajadili vitu gani, na kwa nini kosa linalofanyika katika mchezo huu limefanywa na mwamuzi huyu, mwamuzi mwingine anayefuata anakwenda kufanya kosa ile ile ambalo alikuwa amelifanya mwamuzi wa mechi iliyopita. Kwa hii ni jambo ambalo la kuweza kujitafakari na kuweza kulifanyia kazi vizuri kabisa. Lakini pia ukija kuangalia katika masuala ya sheria, tukisoma katiba yetu ya nchi, yani tukiachilia kwenye mambo ya michezo, katiba ya nchi ambayo hii ndio katiba mama kwa kila mtu ambaye anaweza kulai, wanasema kwamba all people are equal under the law, kwamba watu wote sisi ni sawa chini ya nini? Chini ya sheria. Hakuna aliyekuwa juu ya sheria. Na hii ndio mustakabali wa haki ulivyo. Yaani haki ilivyo ni kwamba watu wote sisi tunakuwa tuko sawa, sheria ndio inakuwa kioo chetu cha kuweza kutuonyesha kwamba inakuwaje. Sasa kwenye hukumu pia, kosa linalofanyika, hukumu inayotoka lazima iwe hukumu ya haki. Na inatafsiriwa vipi kuwa hukumu ya haki? Kwamba kosa nililolifanya mimi Steven Mapunda, wewe Matole pia ukiwa umelifanya, hukumu niliyopata mimi, kama kosa linafanana, hukumu yangu mimi na ya kwako ifanane. Sio mimi nimefanya kosa Steven Mapunda, umenihukumu miezi 6. Umeelewa vizuri kwamba sitaki kujihusisha na masuala ya michezo. Na the same same Matole umefanya makosa, umeelewa vizuri, hilo hilo unahukumiwa kwamba hutakiwi kujihusisha kwenye michezo kwa wiki 2. Umeelewa vizuri hapo? Ni kweli umehukumiwa, ni kweli imegundulika kwamba umefanya kinyume na utaratibu, ni kweli umepata hukumu, lakini hukumu yako wewe haijakuwa favor, imekuwa favored kuliko hukumu yangu mimi. Ndio hapa sasa una kwamba watu wote tuwe sawa chini ya nini? Chini ya sheria. Ukiangalia yule refari ambaye alikuwa amefanya makosa katika mchezo wa Namungo dhidi ya Young African, alipowanyima Namungo ile penalty, adhabu yake alishushwa daraja. Umeelewa vizuri? Wakati huo huo aliyewanyima penalty Singida Black Star dhidi ya Simba, na yeye ametoa hukumu yake, naye pia amefungiwa mizunguko mitatu. Tafsiri yake ni nini? Mechi ngapi? Mechi 3. Kosa la kunyima penalty. Umeelewa vizuri? Kosa la Namungo na Yanga kunyimwa penalty, Namungo ameshushwa daraja. Kosa la Singida na Simba kunyimwa penalty, amefungiwa mizunguko mitatu. Double standard. Umeelewa vizuri? Kosa la Namungo na Yanga kunyimwa penalty, ameshushwa daraja. Kosa la Azam na Yanga kunyimwa penalty, amefungiwa mizunguko mingapi? Mitatu. Double standard. Sasa unakuja kujiuliza, inakuwaje kosa likifanyika dhidi ya Simba ambalo linaumiza Simba linakuwa kosa kubwa zaidi kuliko kosa ambalo likifanywa katika timu zingine? Kwa sababu ukizungumzia Singida na Simba, Yanga kuhusika hapo. Lakini kwa nini adhabu imekuwa tofauti ilivyohusika Yanga na Namungo? Na ndio maana watu wakianza kusema kwamba kuna viashiria vya kuweza kumfeva mtu mmoja, ukija kuziunganisha hizi doti, kuna vitu kuja kuona kabisa kwamba kuna eneo ambalo watu hawatendewi haki. Umeelewa vizuri? Mimi siko Simba, siko Yanga, najaribu kuutazama ukweli. Huo ni ukweli uliokuwa wazi. Kosa la Namungo na Yanga, refa alishushwa daraja. Kosa la Azam na Yanga, refa akafungiwa michezo mitatu. Wapi yani hapo justice inasemaje? Umeelewa vizuri? Usawa uko vipi hapo? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wala alihitaji ushabiki, wala alihitaji oya oya, wala alihitaji data kubwa. Unaangalia tu unaona kabisa kwamba hapa iko sawa sawa. Umeelewa vizuri? Ibrahim Bacca alifanya madhambi kule Mbeya City akafungiwa michezo mitano.
Umeelewa vizuri? Wakaja kwa Maodo Kante akafanya madhambi akafungua michezo mitano. Wakaja kwa Jonathan Sowah alifanya madhambi dhidi ya Azam akafungua michezo mitano. Equally. Ukusikia kelele hapo kwamba huyo imebalance kwamba huyu alifanya makosa same same kosa na huyu wakahukumiwa sawa. Imekuwaje kiwiko cha mwalimu apewe mechi afungiwe mechi dhidi chini ya mechi tano ambazo wengine walifanya makosa hayo hayo? Umeelewa vizuri hapo? Kwa hapo sasa inakuja double standard. Kwa nini ikiwa hivi inakuwa hivi? Kwa nini ikiwa hivi inakuwa hivi? Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo ya kuweza kuyatazama kwa kina zaidi. Kosa likifanywa ukiwa unacheza dhidi ya Young African, wewe uliofanya kosa kwa kuweza kuifavor Young African, kosa lako wewe adhabu yako ni kubwa zaidi. Lakini ukifanya kosa ambalo linamfavor Simba, adhabu yako ni ndogo. Hiyo ndio tafsiri rahisi. Yaani ukiangalia kwa urahisi hiyo ni kwa hiyo katika mazingira kama haya yanaweza yakatengeneza lawama ambazo mwisho wa siku bingwa anapokuja kupatikana ile thamani ya ubingwa unakuwa uioni, kwa sababu unaona kuna vitu vingi vinakuwa vinatengenezeka katikati kwamba huyu anaongea hivi anaongea hivi. Kwa hiyo unakuta hata wewe ukija kuwa bingwa uoni ile sifa ya wewe kuwa bingwa. Ni sasa kama sasa hivi kwenye AFCON wanasema kwamba Senegal arudishe kombe liende Morocco na nini. Wewe unafikiri Morocco anakuwa proud kuwa bingwa? Yaani anakuwa proud kwamba mimi ndio bingwa wa AFCON, anakuwa proud? Hawezi kuwa proud. Lakini tu kwa sababu CAF imeamua arudisha kombe, hata Morocco hawezi kuwa proud. Na ndivyo ambavyo itakavyokuwa katika ligi yetu kama mambo haya yatakuwa yanaendelea hivi hivi. Mwisho wa siku sasa itakuja kutengeneza kwamba bingwa anapatikana alafu bingwa hana heshima. Yes.
Yanga unaiona wapi msimu huu na namna mambo yanayoendelea ya kuonekana kwao kama wanaminywa fulani hivi, lakini ukitazama pia makelele yamekuwa mengi wakimwataki kocha wao Pedro Gonçalves. Kwako unazungumzaje na unaonaje Yanga itakuwa inaelekea wapi?
Mimi kiukweli nikiutazama mpira Yanga naiona ikiwa inafikia mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ratiba iliyowekwa ni ratiba ngumu sana kwa upande wake, lakini mpaka hivi sasa hajaangusha alama ya kumfanya kwamba yeye aweze kuwa na hali mbaya zaidi. Ugumu wa ratiba, lakini still bado amesimamia kwenye ukweli. Umeelewa vizuri? Hiyo pia inachangia kabisa kuonesha kwamba yeye amekuwa katika eneo la mapambano zaidi.